Matunda yote ya bustani au matunda ya bustani, matunda yote ya bustani tunaweza kula. Basi asiendelee hapo, angeshinda kabisa, kwa sababu shetani asingemuuliza, kwa sababu shetani anatafuta ni matunda gani, ni eneo gani umeambiwa usilifanye. Adui shetani anatafuta siku zote za maisha yako naishi, anatafuta eneo gani umeambiwa usilifanye. Kwa mfano, umeambiwa usizini, na hilo hilo ndio analitafuta. Mfano, umeambiwa usiibe, ndio hilo ndio analitafuta. Mfano, umeambiwa usiseme uongo, ndio hilo ndio analitafuta, kwa sababu anajua utakaposhinda hayo uliambiwa usiyafanye utafanikiwa. Can you put hand to Jesus? Utafanikiwa. Umeambiwa usio mvivu. Shetani anatafuta mazingira ya kukupeleka uwe mvivu. Shetani ni kiumbe ambacho kinachoishi na kutafuta mazingira ya kiroho au mazingira ya ufahamu ili kumfanya mtu aweze kunaswa, ili kumfanya mtu wa Mungu aweze anguka. Hebu angalia majibu, anasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile. Kweli shetani alimuuliza ile swali? Hakumuuliza. Unaanza kuona wewe mwenyewe unajinasa kwenye mitego, kwenye mdomo wa shetani. Nani alinielewa mpaka hapo? Alinielewa? Kama umenielewa, sema adui shetani hutaniweza.
Adui shetani
Hizo sauti ya washindi, sema adui shetani hutaniweza.
Adui shetani hutaniweza.
Have seated, my daughter. Adui shetani hutaniweza kwa maana ya yeye anatafuta a weaker point, eneo lililo dhaifu, na eneo lililo dhaifu siku zote ndio eneo lenye nguvu. Narudia, eneo lililo dhaifu siku zote ndio eneo lenye nguvu, na hilo muhimu sana kuangalia maeneo ambayo unapuuzia, haya ndio maeneo yenye nguvu, maeneo yatakupa heshima baadaye, maeneo ambayo yatakutambulisha kwenye dunia kabla hujaondoka kwenye dunia, yatakutambulisha maeneo ambayo, eneo ambalo unaliona hili halina maana, hilo ndio eneo la kulipambania. Narudia, na uliandike kwa bolded, yaani uliandike eneo lililo dhaifu ndio eneo lenye nguvu, usilipuuzie kwenye maisha yako. Nafikiri unaweza kujua eneo gani lililo dhaifu, sio hivyo? Ndio eneo lenye nguvu, eneo la maisha yako binafsi, kwa maana sehemu zako za mwili unaweza jua ni eneo gani ambalo hili hapa ni dhaifu, ni dhaifu tu kwa maneno, lakini ndio eneo lenye nguvu. Ukililinda, ukilitunza, Mungu anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kuhekimisha. Unaweza kuniambia, unaweza kusema mimi na nguvu, unaweza kusema asante Baba. Bwana Yesu asifiwe.